Bwana Hamisi, siku ya jana ambapo mtanange umechezwa kati ya Kagera Sugar pamoja na Simba Sport Club, wewe kwa jicho lako umeona nani alikuwa yuko nje ya mchezo? Yaani mtu ambao umeona alikuwa uwanjani lakini alikuwa perform vile ambavyo inavyotakiwa, alikuwa ni mchezaji gani kwa upande wako?
Kwenye eneo gani?
Eneo lolote, yani uwanjani kwa ujumla.
Timu mzima nilivyokuwa inacheza.
Timu nzima wakati inacheza.
Jana kidogo nilisikitishwa na Mzamiru. Alikuwa anaonekana kidogo anapoteza pasi nyingi. Hata kwenye ukabaji alikuwa bado yupo, sijajua kwamba amepitia nini kipindi hichi. Lakini anaonekana sasa hivi anakuwa na concentration sana kwa kwenye akiwa uwanjani. Anapoteza pasi, anakuwa kwenye ukabaji vile vile, kuna kitu kimeshuka yani. Ana umakini kama ile mwanzo.
Hana umakini kama ule mwanzo.
Kama vile mwanzo. Mwingine kidogo kuna mtu sasa hivi hata kama akianza au akiingia anaonekana kama kuna kitu kwake kimepungua sana. Sijajua kama anapitia nini, aidha wakati mgumu au nini. Moses Phiri bado anaonekana yani kidogo kunaonekana kama ana struggle fulani hivi, anajitafuta.
Moses Phiri.
Umeona? Sasa sijajua, maana narudia tena kwamba sisi tunakuwa tupo kambini wala tupo mazoezini na yule binadamu. Umeona kuna mchezaji mwingine unajua kwenye timu yeye Mungu alivyomuumba ni mtu wa kuingia sabu, eh?
Ndio.
Akiingia sabu unaweza kuona kwamba jamaa akiingia sabu hatari. Na kuna mtu mwingine ni mzuri akiwa anaanza. Umeona? Moses vitu vyote anavyo. Akianza anakuwa mzuri, akiingia sabu anakuwa mzuri. Lakini kidogo kwenye mechi kama mbili hivi, tuseme mechi tatu, mechi ya Jwaneng, mechi ya Wydad na mechi ya jana. Mechi ya jana kaanza. Ya Jwaneng aliingia, mechi ya Wydad aliingia. Anaonekana kama kuna kitu fulani kimeshuka yani. Hajakuwa vile kama ilivyokuwa mwanzoni, tuseme mwanzo wa msimu au msimu uliomalizika. Msimu uliomalizika alianza vizuri, akaja akapata injury, ikamweka nje kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Umeona? Sasa sijajua kwamba anapitia nini, lakini ni mchezaji mzuri na striker ambaye ni killer.
Muuaji kabisa yani.
Anaweza kufanya lolote lile. Tena Mungu alipomjalia miguu yake yote anafanya kazi. Popote unapoka mpira na kufunga, na ana uwezo wa kuchukua mabeki wawili watatu akaingia kwenye box akaenda akafunga. Lakini katika hizi mechi tatu bado kidogo hajakuwa vizuri vile kama alivyokuwa mwanzo wa msimu na mwisho na mwanzoni mwa msimu uliopita.
Okay.
Mwanzo wa msimu na mwanzoni mwa msimu uliopita. Bado nenda nyumbani.
Cha mwisho cha kutumalizia labda Hamisi Scores, kwamba tunataka uongee na baadhi ya mashabiki ambao huwa wanakata tamaa timu itakapofanya vibaya, kwa sababu unaambiwa ukiwa shabiki unatakiwa unywe maji ya bendera ya timu yako, unaona. Na moja wapo tumekuona wewe, kwa maana timu ikifanya vibaya unaenda uwanjani na matokeo matatu, huendi na tokeo moja kama baadhi ya mashabiki wengine. Ongea na baadhi ya mashabiki ambao morali yao huwa inashuka timu ikifanya vibaya, wao wanataka timu ifanye vizuri moja kwa moja. Timu kama sasa hivi imerudi kwenye wakati wake, tutaona mechi ya Wydad na Simba Sport Club watarudi kama ilivyokuwa awali, wanarudi.
Ujue kuna watu wanapenda mpira, umeona, na kuna watu wanapenda timu. Hao watu wawili tofauti. Anapenda mpira anajua kwamba timu inapitia kwenye vipindi vingi tu. Kuna vipindi vizuri na vipindi vibaya. Mimi ukiniambia Simba, mimi Simba haijapitia vipindi vibaya msimu huu. Aiza pressure ya mashabiki ikaja kuwakumba viongozi na wao wakawa na pressure wakashindwa kwa maintain mashabiki wao na wakashindwa ku maintain pressure yao. Lakini Simba hajapitia, sababu Simba amefungwa mechi moja, ametoa sare moja. Umenifahamu eh? Lakini kwa nini timu ikaonekana kama imetoka morali? Kwa sababu amefungwa na mpinzani. Lakini ilikuwa sio sababu. Msimu uliopita Manchester United ikafungwa goli 7 na mpinzani wake Liverpool.
Hiyo Manchester sasa sio Simba.
Na bado wana mashabiki kama sisi, lakini watu hawajakata tamaa na watu walikuwa wanaingia uwanjani na watu walikuwa wanasupport timu yao. Kwa maana hata mashabiki wa Simba walipo popote pale Tanzania, nje ya Tanzania au dunia mzima, lazima wakubali kwamba mpira unakupanda na kushuka na kuwa katikati. Ushaona eh? Simba imedrop kidogo kutoka misimu minne ambayo ilikuwa inachukua ubingwa mfululizo na misimu miwili hii hapa ambaye Simba tumekosa ubingwa na maana msimu wa tatu. Timu kidogo ili drop. Ili drop kwa sababu baadhi ya wachezaji waliokuwa wengi walikuwa ni wale wale. Simba kuna kipindi msimu wa 22, 21, 22 walifanya maigizo mengi sana. Waliingiza wachezaji kama Saba au 8, akina Duncan Nyoni, sijui akina Kanute, akina nani, kuna wachezaji kibao walifanya usajili. Umeona? Sasa timu ambayo ukifanya usajili aidha wachezaji 10 au 7 au 8, ukataka wachezaji 7 waingie kwenye kikosi, lazima timu isheki. Wachezaji kwenye kikosi wanaingia kidogo kidogo. Umeona? Mpaka wanakuja wanakuwa sawa. Sasa unajua mashabiki wetu sisi wa Tanzania ambao mashabiki wa Simba na Yanga wana keda moja. Wanataka mchezaji akisajiliwa basi akija awe kama malaika. Yaani akija tu awe anafunga, anafanya nini? Yaani sasa hamna mpira kama huo. Mimi niwasie mashabiki wa Simba na mashabiki wa mpira. Anza kwanza kuupenda mchezo, afu ndo upende timu. Usipende timu, afu ndo kupenda mchezo, utakufa.
Sio kama mzee Otopolo. Mzee Otopolo yeye ni shabiki wa Yanga tu. Hana timu yoyote zaidi ya Yanga. Yaani hapendi mchezo yote zaidi ya Yanga.
Kwa maana anaipenda Yanga, hapendi mchezo.
Yeye ni Yanga tu. Yaani hataki hapendi mpira, yeye anaipenda Yanga.
Yani sasa huo ndo unasikia kazimia siku.
Sawa, leo mtani wako yuko uwanjani, yuko kwenye mtanange kati ya Yanga Afrika pamoja na Mtibwa. Unamwambiaje?
Mimi na imani Yanga wanafanya vizuri kwa sababu Mtibwa kama ukiangalia wapo full hali. Yaani wanajitafuta sana. Wana msimu karibu wa 4 Mtibwa anajitafuta. Kila siku msemaji wao anaombea watu waombee dua. Sasa wakati mwingine watu wote wanaomba waombewe dua na watu wengine kuwa bora uwanjani, afu ombee watu wakuombee dua. Wewe sio bora, uko ovyo, afu naambia watu wakuombee dua uweze kufanikiwa.
Kuwa bora kwanza.
Yanga anapata rizati. Mtibwa hawezi kumzuia Yanga. Yanga wako bora, Yanga wako vizuri.
Kwa unaona leo kabisa moja kwa moja
Yaani leo Yanga, yani hata kama mwalimu wao Gamondi akisema baadhi ya wachezaji asiwachezeshe kama Pacome, sijui Azizi, yani kuna baadhi ya watu wasichezi, sijui nani Mwamnyeto, sijui akina Dickson Job, kwa wachezaji waliokuwepo wale wale akina Musonda, akina Mudathiri, akina Shuaboy, akina Moloko bado wanapata rizati.
bado anapata result.
Bado wanapata rizati.
Sawa, bwana, nilikuwa na ndugu yangu hapa anaitwa Hamisi Scholes, ni shabiki pia mdau na mchambuzi wa soka, na ukiwa na watu wa aina hii manake unapata faida mara mbili, unapata elimu na unachambuliwa vitu vile vitatu. Elimu kwa maana ya way back, watu walioanza kuangalia mpira tangu miaka 97, 8, 9 huko. Kuna vitu fulani ambavyo wewe mtazamaji inawezekana huvifahamu, lakini leo umevifahamu kupitia Hamisi Scholes, mchambuzi na mdau wa soka na shabiki kindakindaki wa Simba Sport Club, katuelezea hali halisi iliyotoka, iliyopo na inayoendelea kupitia timu yake, chama lake kubwa la Simba Sport Club. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari kutokea Mashishi TV, MTV kubwa kabisa. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe pia kucomment channel yako kubwa kabisa. Nilikuwa na ndugu yangu kabisa anaitwa Chris Pacha, tunakuletea update zote kutoka Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam kupitia channel yako kubwa kabisa. Asante.